Mtazamaji wangu, nikiweza kuambia wa kuhurumiwa katika kipindi cha Neema si mwingine bali ni Mpango wa Kando wa Eddie. Lakini mtazamaji, sio Neema kama ambapo tumeweza kuona watu wengine wakiweza kuelezea, wakiweza kuonyesha jinsi Neema anaendelea kupitia mambo mabaya. Lakini mtazamaji, nikiweza kuambia ukweli ni kwamba Mpango wake wa Kando ni yeye mtu wa kuhurumiwa zaidi. Na tukiangalia tuliweza kuona Mpango wake wa Kando ambaye sasa hivi ameweza kumchukua kama bibi yake. Hapo mwanzoni alikuwa anaelezea bosi wake, akiweza kumuelezea yeye aliachana na mababa ambao wameoa ama wako na familia. Lakini mtazamaji akaweza kuangukia ama kuweza kudanganywa pale na bosi wake ambaye ni Naomi, akaweza kumwambia aweze kuchukua Eddie. Na Eddie tunavyofahamu ni mtu ambaye ameoa, hata kama apendi bibi yake, tunaweza kuona pale ambapo anapenda watoto wake sana, na mtazamaji hawezi itikia kuweza kuachana na watoto wake, kwa sababu tukiangalia pale ambapo aliweza kupigia mtoto wake simu, aliweza kumaliza kupiga simu na akaweza kuitupa mbali sana. Na hii mtazamaji ilikuwa ni onyesho ya kwanza kuonyesha kwamba anafikiria vibaya sana kuhusiana na hiyo story ya kuweza kuacha watoto wake na kuweza kuenda na Mpango wa Kando. Na hii inamaanisha kwamba hapo mbele tuweza kuona akiweza kurudia familia yake ambayo anaipenda sana kama unavyofahamu mtazamaji. Tukiangalia pia tuliweza kuona onyesho la pili pale ambapo tuliweza kuona aliweza kumwachia bibi aliyekuwa bibi yake Neema, aliweza kumwachia 20 million mtazamaji, na tukiangalia hii kuweza kumfurahisha sana Naomi, na tuliweza kuona pia akiwa ameweka mpango mbaya ili kuweza kuhakikisha hizo pesa zimeweza kukatakatwa na Levis ili ziweze kuwa kidogo sana ambazo haziwezi saidia Neema. Na mtazamaji, nikiweza kuambia ni kwamba Eddie ataweza kurudia bibi yake ambaye ni Neema kwa sababu pia anampenda, lakini anaonanga amsaidii ama hawezi saidia na katika ndoa. Lakini kweli ni kwamba akiweza kuja kukaa chini vizuri ataweza kuona bibi yake amekuwa akimsaidia sana ambaye ni Neema. Na mtazamaji, hiyo divorce watakuja kuichange, waweze kusema walikuwa wanafanya hivyo under influence ya kukasirika mtazamaji, na hii itaweza kuwa kama habari mbaya sana kwa Mpango wake wa Kando ambaye ameweza kujinyakulia mume. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji, kwa sababu tukiangalia mambo ni mabaya pale na kipindi ni tamu, mambo yanaendelea kuchemka pale mtazamaji, sijui unaonaje?